Kubwa na neno la Mungu kilikamata kama mzaha, jehanamu utaingia. Lakini ukilikamata na kulishika na kusema kweli, hili ndilo neno la Mungu, hili neno litakuongoza. Sababu wakati unataka kufanya kitu fulani, unakumbuka neno la Mungu linasema hivi, na kama hautakumbuka kama neno la Mungu linasema hivi, ujue kama unaenda upotevuni. Huyu akasema unikumbuke, mimi niko hapa sababu ya makosa niliyoyafanya. Ninastahili kutundikwa, mimi ninastahili kutundikwa sababu makosa nilifanyia watu yalikuwa mengi, walistahili kunitundika. Niliwaiba, labda niliwafanyia violence, niliwatukana, nilifanya hiki na hiki na hiki, na ndiyo maana niko hapa. Lakini Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Akatubu, akatubu. Mimi ninastahili hii, na watu walisikia ninastahili kuhukumiwa, mimi ninastahili kusulubiwa, lakini wewe haungestahili kuhukumiwa. Mimi ningestahili kuhukumiwa sababu ya makosa niliyoyafanya. Huyu mwingine akajiona bingwa, akasema, ulisema kama wewe ni mwana wa Mungu, uliokoa wengi, si tuokoe, uniokoe na ujiokoe hapo. Hakujua lengo la Yesu. Tujue lengo la Yesu kwa ajili yetu. Alikuja kuchukua kila mizigo tuliyokuwa nayo. Ukiangalia maisha ambayo ulikuwa unayaishi zamani na jinsi uko leo, ufanye utofauti. Wewe ambao umekwisha kuokoka, ufanye utofauti. Ulikuwa mtu wa kwenda na imbiwa na nyimbo za watoto, wengine walikuwa wakutukanwa, wengine wangefukuzwa hata manyumba, wengine wangeacha unyumba, wengine wangefanya hiki na hiki, na madivorce za mingi zingefanyika, lakini sababu ya Yesu, tumpigie Yesu makofi wa ndugu. Yesu anastahili.
Amen.
Yesu anastahili.
Amen, amen, amen.
Yesu anastahili.
Amen, amen.
Sijui niseme nini mbele za Yesu, sababu na mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanapotea. Singepata neema ya kusimama mbele yenu, lakini sababu ya Yesu ninatangaza habari za Yesu leo, sababu Yesu aliniokoa.
Haleluya.
Nilikuwa muovu kabisa kupita waovu wote, lakini Yesu akaniokoa.
Haleluya.
Na ndiyo maana ninakwambia leo, rafiki yangu, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, wewe ambao unanifuata kwenye mtandao, shika neno la Mungu likuongoze.
Haleluya. Haleluya. Nasema asante Mungu.
Huyu mhalifu alikubali dhambi zake, na ndiyo maana Yesu alimwambia, amini leo utakuwa nami peponi. Na
Amena.
Amen.
yule mhalifu akapata ile neema. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu.
Amena.
Amen.
Amena sana.
Amen, amen.
Amena.
Inapatikana katika Luka 23 mstari wa 39 hadi 43.
Kweli kabisa, tunasikia ujumbe wa leo hapa, tunasikia ujumbe kabisa. Pamoja na hiyo, tunataka kuomba kwa wale ambao wanataka nao kujieleza mbele za Mungu, na kila mmoja anasema mambo yake ili Mungu aweze kutusamehe. Na kutufuata hapa na kwenye mtandao.
Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumesikia ujumbe huu na ujumbe kabisa, neno lako la alije bure.
Ndiyo Mungu mtakatifu, tunasema asante mara nyingine. Tunasema asante kwa neno la siku ya leo Mungu.
Neno likija lina nafasi katika maisha yetu Bwana, kwa yale yote ambayo inakamata kile mmoja ambaye amesikia mahali hapa na anasimama ama anajileta mbele zako aweze kutengeneza.
Oh, ulibariki lipate nguvu katika nafsi zetu Mungu. Utupatie nguvu za kushinda utuwezeshe Baba.
Mungu umsamehe, tusamehe kwa yale yote ambayo inaweza kuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Oh, sisi sote tumejitambua na madhaifu na madhaifu mbalimbali Mungu, nani kama wewe Mungu?
Utuwezeshe kuishi maisha ya utakatifu, tuzidi kujitakasa, neno lako lituongoze, lakini tusiseme hii na hii, hapana, lakini tukubali neno lako na lituongoze.
Utuwezeshe Mungu, utuwezeshe kujiangalia, tuone mabaya tunayotenda ili tuweze kutubu na kuacha Mungu.
Tunashukuru kwa wale wote ambao wamejiweka tayari, na Mungu wasamehe.
Mungu we pamoja nasi jioni ya leo, utuwezeshe utuongoze kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Asante kwa sababu utafanya hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Tunasi Papa Kirunga ataombea mahitaji na Papa Charles anaombea kutawanyika.
Ndiyo Mungu mtakatifu, tunasema asante mara nyingine, kwa kuwa Bwana hatuwezi kushindwa, hatuwezi kukosa kusema asante kwa yote unayozidi kututendea.
Mungu wetu
Yote tunayakabidhi wewe Mungu mzima, umeyajua na kuyatambua. Bwana, tunayo mahitaji mengi, wewe umeyajua kabla ya msingi ya dunia.
ni mengi
Baba, leta jibu kwa kila hitaji,
Kwa jina la Yesu.
tukumbuke Yesu, kumbuke
jibia kila hitaji Mungu, hitaji za magonjwa, hitaji za usafiri, wanayowazia kusafiri, tunayokuwa na magonjwa mbalimbali. Wewe ni mganga zaidi ya waganga wa dunia hii.
ndiyo Mungu wetu,
Wewe ni daktari zaidi ya wadaktari wa dunia hii. Tenda kwa ajili ya mapenzi yako Mungu.
tenda Bwana,
Wewe unaganga kwa neno, hautumie kidonge wala shindano, bali unaganga kwa neno.
Ndiyo Baba. Mm.
Mungu, tenda kadiri ya mapenzi yako Bwana, uwe pamoja nasi na yale mahitaji yenye hatukunena kwa vinywa vyetu, wewe
Unayajua.
Bwana yetu.
Mungu mzima umeyajua.
Ndiyo Baba, unayajua.
Uwe pamoja nasi na uzidi kutuongoza Bwana.
Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu.
Tunatafuta kuondoka, tunatafuta kuachana na wapendwa, tuachane kimwili Mungu, tusiachane kiroho. Uwe pamoja nasi, uzidi kutuongoza na uzidi kutushindia mapenzi ya huyu mwovu shetani. Tunakuonesha na wapendwa wenye kuwa karibu na sisi na wenye kuwa hata mbali nasi pia, nao umejua mahitaji yao, ujibie kadiri ya mapenzi yako Bwana. Tunakuonesha na siku itakayokuja tena kama ya leo, tunaitia mikononi mwako. Tutakapoifikiria Bwana, tutazidi kusema Mungu aksanti, tutazidi kurudisha utukufu.